Asasi za kiusalama katika kaunti ya Bungoma kwa pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC zimetakiwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wanaoharibu na kung'oa mabango ya kampeni ya wanasiasa ama ya wapinzani wao. Hii ni taarifa yake Eric Wechave Lumbasi.
Wagombea wa viti mbalimbali wametoa wito kwa Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuweza kuwachukulia hatua kali za kisheria wawaniaji ambao wanang'oa mabango ya wapinzani wao na hata kuwatishia maisha. Nancy Kibaba, mwaniaji wa kiti cha kinamama kaunti ya Bungoma, akiwa ni mwathiriwa.
Jambo ambalo linanishangaza sana ni kwamba hata ingawa mimi Nancy nimeamua ya kwamba nitafanya kampeni zangu kivyangu ili niweze kuzuia kukuwa na mzozo na mpinzani wangu ambaye tuko naye katika Kenya Kwanza, ambaye ni mama ambaye amekalia kiti sasa hivi, Mama Catherine, na kuweza kutoa campaign materials zangu. Nimetumia fedha kutengeneza zile billboard ndogo ambazo nimeziweka Bungoma County mzima na nimeziweka katika kila sehemu ambayo nilikuwa ninaona ya kwamba ni sehemu ambayo ni muhimu watu wangu waweze kujua ya kwamba pia mimi niko kwenye race. Nimeshangazwa sana, nimesikitishwa, ninasikia huzuni sana ndani ya moyo wangu. Ndiye anatuma vijana na kuwalipa pesa kidogo na kuwanywesha bangi ili wazunguke Bungoma mzima wakiweza kutoa chini posters zangu, kutoa zile banners zangu na kutoa zile billboards ambazo nimeziweka Bungoma County mzima. Na kila mahali ambapo wanatoa billboards zangu wanabandika picha zake ili kuweza kunionyesha ya kwamba ni yeye ambaye amefanya na hakuna kitu yote ambaye atafanyiwa.
Ametoa wito kwa tume ya IEBC na vilevile asasi za usalama katika kaunti ya Bungoma kuchunguza visa ambavyo amesema anahitaji usawa, huku akiwataka vijana kuepuka na kutumiwa na wanasiasa.
Jambo hili nimeweza kulifikisha kwenye polisi na wanafanya uchunguzi. Hata kule Mount Elgon watu wangu ambao walihusika katika kwenda kubandika zile posters na zile billboards wameenda kuripoti kwenye polisi. Tayari pia nimewasilisha jambo hili kwa IEBC, na kile ambacho mimi ninaomba IEBC waweze kuzingatia na pia waweze kuhusika kuhakikisha ya kwamba wanapatiana warning kwa wale wanasiasa ambao wanataka kudhulumu wenzao. Wanafaa watupatie an equal chance ya kila mtu kuweza kuomba kura yake. Na kile ambacho ninajua, nilipiga ripoti kwenye ofisi ya Madam Grace ambaye ndio returning officer wetu, na akanipatia assurance ya kwamba anaenda kufuatilia jambo lile na kuhakikisha ya kwamba yule ambaye ametekeleza uovu huu ataitwa ili aweze kujibu. Lakini ni jambo ambalo linaendelea na uchunguzi na mimi ninajua ya kwamba tutafikia mwisho.
Hata hivyo, amerai wafuasi wake kuwa na utulivu swala hilo linapoendelea kuchunguzwa, huku akiwataka kujitokeza kwa wingi tarehe 9 Agosti kuchagua viongozi walio na maendeleo. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.